Jesus' mighty name we pray, and somebody celebrate the Lord with a voice of triumph. Hallelujah. Hallelujah. Ametutendea mambo makuu na tutaishi tukishukuru Bwana. Amen. Hallelujah. Acha nikufundishe kitu kimoja kidogo ya biashara. Inasema kana jambo moja ambao inakuchochea kwenda level nyingine ni kusherehekea ushindi, hata ushindi kidogo. Kwa hivyo wakati umesherehekea ni sign of thanksgiving, na hiyo pia inakumotivate hata kupata greater success. Amen. So hata hapa wakati unasherehekea, hata wewe sherehekea, kwa maana Bwana pia amekutendea. Hallelujah. And God is able. 1, 2, 3, go.
And God is able
to make all grace abound towards me, that I always, having all sufficiency in all things, may have an for every good work.
abundance
Amen and amen. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu pamoja. Hallelujah. Weka makofi yako pamoja kwa jirani yako amefika. Anaenda mbali atajiinuka kwa jina la Yesu. Wewe ni shujaa. Amen. Na niko na mashujaa wengine hapa nyuma yangu, wapigie makofi mazuri. Ni wa kimataifa hawa. Amen. Hallelujah. Asante. Tunaweza tukaketi. John chapter 1 verse 19. John chapter 1 verse 19. And this is the record of John. When the Jews sent priests and Levites from Jerusalem to ask him, Who art thou? Verse 20. And he confessed and denied not, but confessed, I am not the Christ. And they asked him, What then? Art thou Elias? And he said, I am not. Art thou that prophet? And he answered, No. Verse 22. Then said they unto him, Who art thou? And that we may give answer to them that sent us. What sayest thou of thyself? Verse 23. He said, I am a voice of the one crying in the wilderness, make straight the way of the Lord, and say, as said the prophet Elias. And they which were sent were of the Pharisees. And they asked him and said unto him, Why baptize thou then, if thou art not the Christ, nor Elias, neither the prophet? Verse 26, John answered, saying, I baptize with water, but that standeth one among you whom you knowest not. He is the one coming after me, is preferred before me, whose shoe I latchet I am not worthy to unloose. Turuke 20 verse 40. One of the two which heard John speak and followed him was Andrew, Simon Peter's brother. He first find his own brother Simon and said unto him, We have found Messiah, which is being interpreted Christ. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Sustaining the momentum. Inamaanisha kichwa kidogo tu, lakini the same inamaanisha focus ama sustaining the focus. Amen. Hallelujah.
Amen.
Kukaa ukiwa na mtazamo mmoja ama kukaa on course. Maandiko yanatuambia hapa, nilikwambia kwamba jana kama utafikia hatima yako ama kuna ile kazi ambayo unafanya kama iko na inamaanisha ufalme wa mbingu, itapata pingamizi. Na ikipata pingamizi, kusudi kuu la pingamizi huwa si kukuondoa, huwa ni kuondoa mtu kwa focus ili kazi izame.
Na kwa hivyo ukijua hivyo utakuwa unatarajia pingamizi zije, na zikija haitakuwa ni shock, zitakuja zikupate ulikuwa tayari. Amen. Ndio nikakwambia wakati Yesu ameanza huduma yake, wakati anafanya kwa bidii, anaona ameponya watu, ameponya mtu wa kwanza, wamesema anatumia nguvu za kipepo. Ameponya mtu ambaye alikuwa amelemaa ama amepooza, wakasema amekufuru ama ameongea makufuru sababu amemwambia umesamehewa. Wakaanza kuuliza nani anaweza akasamehe isipokuwa Mungu. Ameendea wa pili, ameona wameponya wale vipofu, wakasema anatumia nguvu za kipepo. Yaani kila kitu ambacho kinatendwa kizuri, opposite voice inakuja kuondoa kile ambacho Bwana anasema. Na so kama inakuja hivyo, inakuja ili kulemaza kazi ya Bwana na mimi ili iondoe watu kwa focus. Lakini wakati wengine wanasema hivyo, makutano wanainua sauti wakisema they marveled, wakisema haya hayajaonekana. Wakati Mafarisayo na wale wengine ambao ni makuhani ambao wanajifanya wanajua Mungu lakini bado wanapiga makutano pia wanaona mwangaza, wanaona tumaini. Ni Yesu akawaangalia akaona wanakaa kama kondoo ambao hawana mchungaji, na akasema, akawaonea huruma. They were harassed. Walikuwa wamechoka, na Yesu akawahurumia. So ndio ninasema kwamba haya yote yalitendeka kwa sababu yalikuwa yanatendeka ili kumuondoa kwa focus kwa kile ambacho alikuwa anafanya. Na so kama ilikuwa inamuondoa kwa focus, alikuwa ni na nafasi yake amakinike kukaa online. Amen. Hallelujah. Na so kama Mwokozi yetu anaweza akapata challenge, hata wewe utapata challenge. Utapata mambo ambayo ni ya kukurudisha nyuma, lakini huna budi kuendelea na safari. Amen. So Yohana anatuambia hivi, then said they unto him, wakaja grupu ingine yao Mafarisayo, wakamwambia Yohana that we, wakamuuliza Yohana, then they said unto him, who art thou? That, acha nianze mahali pazuri. Verse 10 inasema, and this is the record of John, ama hii ndio ushuhuda wake Yohana. Wakati wanasema Wayahudi walipotuma watumwa kwake makuhani na Walawi, akatumaniwa makuhani na Walawi Yerusalemu, wakamuuliza yeye ni nani? Ay. Yaani Yohana ameingia huduma, anafanya kazi ya Bwana, sifa zimeenea, anabatiza na wanajua ubatizo, so wamekuja kumuuliza wewe ni nani? Kwa lugha nyingine wanamuuliza wewe ni nani unabatiza? Kwa nini unabatiza watu wa Mungu? Nikwambia wengine waliuliza kwa nini unahubiri Injili heaven and hell? Kwa nini unabatiza watu wa Mungu? Wewe ni nani eti ubatize? Na wakaanza kumuinterrogate. Maandiko yanasema he confessed and he denied not, but he confessed, I am not Christ. Wakamuuliza, je, wewe ni Kristo? Maandiko yanatuambia akakubali, akakiri, hakukataa, akakiri, akawaambia mimi siye Kristo. And they asked him, na wakamuuliza wewe ni Elia? Akawaambia, he said I'm not, akasema siye. Wakamuuliza wewe ni nabii? Akawaambia mimi si nabii. Sasa nikwambie, ukutana mtu akuulize wewe ni nani, kule nje ukitoka utaulizwa wewe ni nani, wewe ni pastor. Usiingie baridi, walianza na Yohana. Akuulize wewe ni nabii, akuulize wewe ni apostle, wewe ni mwalimu, wewe ni evangelist. Isikuintimidate. Walimwanza na Yohana, naye akawaambia mimi sio hiyo yote umesema, I'm not. Wewe ni Kristo? Akawaambia wala mimi si Kristo. And they asked him, verse 21, wakamuuliza unani basi? Wewe si nabii, wewe si Elia, wewe si Kristo, wewe si hayo yote, wewe ni nani? Kwa hivyo kwa lugha nyingine wanamwambia Hii kazi unafanya wewe ni nani tukutambue? Unaifanya kama nani? Haufai kubatiza. Hiyo ndio message wanajaribu kupitisha. Yohana akawaambia, sikizeni basi, mimi ni sauti. Mimi ni sauti tu. Mimi ni messenger. Na wewe hata ukitoka mtu akikuuliza anamwambia mimi ni sauti. Mimi ni sauti ya Bwana. Mimi ni mtumishi wa Bwana. Hizo title hata ukitaka chukua zote, lakini nimetokea kama sauti ya Bwana. Amen. So akawaambia I am a voice ambayo inaitana kwamba prepare the way of the wilderness. Okay, acha tusome vizuri ndio tupee mwelekeo. Wanamuuliza wewe ni nani ili tupeleke ripoti kwa wale ambao wametutuma. Watu wengi ambao watakuuliza maswali, kuna voice ambayo imewatuma behind. Wengine wametumwa na nguvu za kishetani, wengine wametumwa na shetani. They are in agenda of advance the kingdom of the enemy. Kwa hivyo si wao wanaongea, kuna nguvu imewatuma na wanataka ripoti warudishe. Na kwa hivyo kile utafanya ukipatana maswali kama hiyo isikuvunje moyo. First Peter chapter 3 verse 15 inasema ukuwe tayari kuwajibu maswali yote. Uwajibu tena with meekness. Isikukasirishe, uwajibu. Nasema muwe tayari siku zote kujibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini mlilo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Kwa hivyo hata akija ameuliza hayo, mjibu kwa upole na kwa hofu. Kuwa tayari. Amen. Mungu atakupea an answer what to say. So wakamwambia, wewe ni nani ndio tupeleke ripoti kwa wale ambao wametutuma? Verse 24, and they which were sent were Farasi, wale ambao walikuwa wametumwa ni Mafarisayo. Na wakamuuliza, basi kwa nini unabatiza? Verse 21, they asked him and said unto him, why baptize thou then if you are not Christ? Kwa nini unabatiza basi wewe kama si Kristo nabii? Yohana answered and said, I baptize in water. Akawaambia, sikizeni, acha kuniuliza kwa nini nabatiza. Akawaambia, mimi nabatiza kwa maji, lakini kunaye ambaye atakuja mkuu kuniliko, ambao viatu zake hata siwezi nikazifungua. Kwa lugha nyingine anawaambia kuna kubatizwa, kuna mwingine ambaye atakuja. Huyo Kristo ambao umengojea yuko karibu na atabatiza hata kwa roho na moto. Haleluya. Verse 40 inatuambia kisha wawili wa disciples ama wakufunzi wake wakasikia. They heard John speak and followed him. One and followed him was Andrew, Simon's brother. And one who followed him was Andrew, Simon's brother. Waliposikia wakamfuata Yesu. Waliposikia na point akisema huyu ndiye Kristo, akisema this is the Lamb of God, huyu ndiye Mesiya tumengojea. Mmoja wapo wanafunzi wake aliyekuwa anaitwa Andrea akamfuata Yesu Kristo. Amen. Akamfuata. Nataka sasa nikufundishe kitu kidogo hapa. Wakati mtume mmoja ambaye anaitwa Andrea amemfuata, maandiko yanatuambia alikuwa ni ndugu yake Simon Petro. Andrew, a brother to Simon Peter. Na alipofuata Yesu, maandiko yanasema he first, inasema huyo akamwona kwanza Simon ndugu yake mwenyewe, akamwambia tumeona Masihi. Nataka uangalie kitu hapa. Huyu Andrea amekuwa the disciple of John. Yohana amemwonyesha akamwambia huyu ndiye Mesaya ambao tumekuwa tukitengezea njia, na amemfuata Mesaya. Baada ya pale 2 Timothy chapter 2 verse 2 nasema haya maneno ambao umefundishwa ufundishe watu ambao watakuwa waaminifu kufundisha wengine. Na kwa hivyo huyu Andrea amejua huyu ndiye Kristo ambaye tumengojea miaka yote, na ujumbe ule hajaweka, ameubeba, ameanza evangelism, anaenda akafikia ndugu yake Simon ambaye ni Petro, akamwambia tumemuona Masihi. Haleluya.
Huyo akamwona kwanza Simon, na verse 14 anasema akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe ni Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Yesu akamwita. Sasa huyu amefanya uinjilisti, amemwambia tumeona Masihi, na akamshika mkono akampeleka kwa Yesu. Alipompeleka kwa Yesu, Yesu akamwambia wewe unaitwa Simon Petro, lakini kuanzia sasa hivi utaitwa Kefa, ambao maana yake ni jiwe. Kwa hivyo Yesu amemuona zaidi. Kumbuka ni mvuvi huyu, amemuona zaidi ya ile level yuko, na akamuona in future atakuwa nini. Kumbuka huyo Petro ndiye anaitwa anaambiwa upon this rock, juu ya huu mwamba, hata hii jiwe imebadilika ikawa mwamba, nitajenga kanisa langu, ambao ni mwamba wa ufunuo, si Petro mwenyewe, na malango ya kuzimu hayatafaulu. Kwa hivyo Yesu amemuona tangu mwanzo, wakati amepelekwa kwake, ameanza kushape future yake kwa kumwambia wewe si vile uko, wewe utaitwa Kefa, maana yake ni jiwe. Yesu amemuona present na in future. Kwa hivyo kwa lugha nyingine, Andrea amemuondoa mahali huko, tumeona Masihi, acha tumkupeleke, na akampeleka kwa Yesu. Kwa hivyo wakati unatoka nje, unaambia mtu njoo nikuonyeshe Mesiya, njoo nikuonyeshe Yesu, ninakuongoza kwa Kristo, ninakuongoza kwa maombi ya kuomba ya kumkaribisha Yesu. Unamleta kwa Yesu kama vile huyo alimleta ndugu yake. Amen. Unafanya jambo ambao ni discipleship, ambao huyu Andrea baada ya kupokea alijua jambo la kwanza na akamleta ndugu yake. Kwa hivyo hautapokea injili na ukae nayo, utapokea na uisambaze. Ufikie ndugu yako, ufikie mtu wako wa karibu, ufikie jirani, ufikie watu wote. Kisha maandiko yanatuambia hivi, baada ya kumleta kwa Yesu, Yesu amemuongelesha na akamtabiria. Yesu ni mwema. Ukimletea mtu asubai zubai, anaanza kumwambia mambo yake na anamwambia vile itakuwa. Anamnenea prophetic, anampea prophetic word ya yale ambayo anataka, ako na makusudi kuhusu maisha yake. Alafu maandiko yanatuambia hivi, baada ya kumtabiria, tuko verse ngapi? Verse 40, 40, 41, he found his own brother. 42. 42 inatuambia, and he brought him to Jesus, akamletea Yesu na akamwambia wewe ni mwana wa Jona. Yesu akamtabiria. 43 inatuambia hivi, the day following Jesus would go to Galilee and found Philip and said unto him. Ile siku iliyokuwa inafuata Yesu akampata mwingine anaitwa Filipo. Alipompata Philip ama Filipo akamuita, said unto him, follow me, akamwambia nifuate. Na so Philip alikuwa mahali panaitwa Bethsaida, ambao ni mji wa hawa wa kwanza wawili, Andrea na Petro. Na so Filipo akamfuata. Then Philip find 45. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Torati na nabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu Nazareti. Yesu ameenda siku ya pili, ameita Filipo. Filipo naye ametoka hapo amempata Nathanieli, akamwambia, hey, tumemuona Mesaya, tumemuona Yesu yule ambaye tumengojea miaka yote, yule ambaye ameandikwa na Musa na manabii, tumemuona yule Mnazareti. Na nafikiri unaona discipleship ile inaenda. Kwa hivyo huyu anapokea ujumbe anafikishia mwingine. Kwa hivyo it was designed that tangu mwanzo kwamba Yesu akikufikia na wewe ufikie mwingine, umletee, you become profitable to the kingdom. Kwa hivyo huyu Filipo naye ameitwa na Yesu, naye akaenda akamwambia Nathanieli, tumemuona, njoo. Nathanieli akashangaa akamwambia, and Nathaniel said unto him, can anything good come from Nazareth? Huyu sikia, huyu Nathaniel alikuwa ametoka mji unaitwa Kana, ule Yesu alifanya Harusi ya kwanza alitengeza ile divai ikawa maji ikawa divai. Na kwa hivyo around 4 miles kutoka mahali huko na Nazareth. Na kwa hivyo Bethsaida, sorry. Wakati ameambiwa kumetokea Mesaya mji ambao ni wa Nazareth, akafikiria vile ule mtu anaujua, akamuuliza, can anything good come from Nazareth? Je, kuna kitu kizuri ambacho kinaweza kikatoka Nazareth? Sikia neno la Bwana. Wale watu ambao wengi wanakuangalia wakisikia umetoka Mshomoroni, wakisikia umetoka hii maeneo, wanafikiria negative. Haya majira Bwana atatoa kitu cha ajabu kutoka haya majira, kutoka haya maeneo, kutoka kwa jamii yako. Hata wale waliona wewe si kitu, haya majira naomba Bwana atatofautisha. Sikia, Bwana angalii vile watu wanaangalia. Watu wakiangalia na macho, Mungu anaangalia beyond. Wakati walikuwa wamemtazama Petro wakaona fisherman ama mvuvi. Yesu alimuita akamuona, akamuita jiwe, akamuita Kefa. Can anything good come from Nazareth? Akamwambia come and see. Ay. Kuna watu utawafikia uwaambie come and see. Njoo uone Bwana yale anafanya hapa Nyali West. Sema haleluya. Akauliza, akashangaa, auliza akishangaa sababu ule mji ulikuwa umedharauliwa, ulikuwa unaonekana hakuna kitu kizuri kinaweza katoka pale. Na akampeleka kwa Yesu akamwambia come and see. Verse 45 inasema, Nathanael said unto him, can anything good come from Nazareth? Philip said unto him, come and see. Jesus saw Nathanael coming to him and said unto him, behold, a Nazarene indeed, whom has known God. Yesu akamwangalia akija akasema, huyu ni Mnazareti kweli. Na Nathanael said unto him, Nathanael akamwambia, umepataje kunitambua? Kwa sababu amemwelezea jinsi alivyo. Nathanael akamuuliza, je, umenitambuaje? Yesu akamjibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita ulikuwa umeketi chini ya mti mtini. Bwana asifiwe sana. Nilikuona. Akamwambia, hata kabla Filipo akuite na akulete kwangu, mahali ulikuwa umeketi chini ya mti mtini, mimi nilikuona. Bwana asifiwe. Akamwambia, ukiwa umeketi pale nilikuona. Wakati mwingine unakaa hali ambayo inakaa maybe desperate na unaona kana kwamba uko peke yako. Wakati mwingine unapitia mambo unaona kana kwamba uko peke yako. Yesu anakuona hata ukiwa hapo. Wakati mwingine unaweza kuona uko kama uko interior na hakuna mtu akujui. Bwana anakujua hata ukiwa hapo, na atakutoa huko interior, atakutoa huko ambapo haujulikani na akuweke mahali pasawa. Natangaza haya majira kwamba Bwana atakutoa mahali pa chini na akuinue mahali pa juu. Hata ukiendelea kupokea majukumu, ukiendelea kumtumikia Bwana, neema yake itakuinua na ikuweke mahali pasawa. Usidanganyike ati Bwana anakujua vizuri, anakujua vyema na anakuona mchana na usiku. Hata kama usiseme sina advantage, uko na advantage kubwa mahali uko, Bwana anakujua. One of the great advantage you have ni uko na Bwana na anakujua vizuri. Ukitembea na uwepo wake, tembea mbele zake na uwe mkamilifu. Alimwambia Ibrahim chapter 17 of Genesis, wakati ameona kana kwamba amegive up, kana kwamba amefikisha 99, amebakisha mmoja agonge, inaitwaje? Agonge 100. Mungu akamwambia, tembea mbele zangu na uwe mkamilifu, kwa maana mambo yote na ahadi zote nitazitimiza. Na kwa hivyo wakati Nathanieli anashangaa, Yesu akamwelezea zaidi, akamwambia, acha kukutambua vile unaona, hata wakati ulikuwa umeketi nilikuona. Na mimi nasema hivi, hata wakati ulikuwa umeketi kule, hata wakati ulikuwa unatumaini, hata wakati ulikuwa hujui ufanye nini, Bwana bado alikuwa anakuona na alikuwa amekusudia kutendea mema, na bado atakutendea mema. Hata wakati uko kule watu wanasema hauwezi ukaonekana, Bwana anakuona, haoni na macho ya wanadamu. And he said unto him, Rabbi, you are a son of God. Akamwambia, wewe ni mwana wa mwalimu, wewe ni mwana wa Mungu. Yesu akamwambia hivi, sikia nimalizie hapa. Sababu nimekwambia haya ndio umesema hivyo ama ndio umeamini.
Akamwambia basi utaona makubwa kuliko haya. Na mimi nasema yale umeona ni kidogo, bado utaona makubwa kuliko yale umeona. Hata haya majira ukitoka nje utaona makubwa kuliko yale umeona. Ukaone mbingu zime, in fact anamwambia I say unto you, you shall see heaven open. Atasikia kutabiria mtu kwamba utaona mbingu zimefunguka. Wewe ukitembea na kufanya hii kazi ya Bwana, ukaone mbingu zimefunguka, ukawekelea magonjwa mikono na wakapone, ukafukuze mapepo na yakatoke, ukainue viwete na wakainuka, ukafufue wafu na wakafufuke. Inawezekana. Go demonstrate. Hata usiangalie, fika na kama mtumishi wa Bwana useme imeandikwa, nitawekelea wagonjwa mikono na watapona. Usiombe maombi hata mengi kuliko hapo. Umeambiwa uwekelee, si kuomba. Unawekelea na unamuuliza hebu nje angalie. Why? Sababu umeamini neno la Bwana umetoka, Bwana anaconfirm neno lake. Yale umeona haya majira, kama utakosa na mengine, utaona makubwa kuliko yale umeona huu mwaka wote. Nasema kama umeona Bwana akikuinua, utaona makubwa kuliko hayo. Kama umeona Bwana akibariki, ukaone makubwa kuliko hayo kwa jina la Yesu. Ukaone mbingu zilizofunguka. Hallelujah. And the angel of God ascending and descending upon the Son of Man in Jesus' mighty name. Father, I thank you and I pray, let this word become flesh in our lives. Let God Almighty be fulfilled for the glory and honor of your name. In Jesus' name we pray. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ningependa uchukue sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Chukua sadaka yako nzuri. Siku ya leo ukaone makubwa kuliko yale ambao. Remain in focus. Usikubali. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 9, right? Bado mwezi ndio tumeanza jana. Ile kazi ambayo tumekuwa tukijitayarisha. Usikubali, don't linger, uachwe na wakati. Kimbia na majira. Kimbia kwa assignment, kufanya kazi. Sema amen. Mungu akupe neema hata ufanye hata extra. Si lazima ungoje kesho. Si lazima ungoje Thursday ndio ufanye evangelism. Anza kufanya, kama unaweza fanya on daily basis, itakuletea advantage kubwa. Kuna wale wenzetu tayari wameanza, wameenda. Kama wewe hujaanza, usikubali ubaki nyuma. Naomba basha, usikubali ulate. Anza na mapema. Anza as soon as possible. Ndio by the end of the month utakuwa na kifurushi ambao unaweza ukasimama mbele za Bwana ukamwambia, Bwana, ulipotuma neno hivi ndio nilifanyia kazi. Na Mungu anajibu maombi yako kwa haraka. Sema amen. Jua kuna CPC hii inaongozwa pastors wanatoka nje. So kama pastors wanatoka, wale tunaona kama ni ya watu fulani, si ya watu fulani, ya sisi wote. Hakuna kutoa account at the end of it all. So ni tujitahidi tusiachwe nyuma. Amen. Na sadaka yako mbele za Bwana. Baba, asante. Bariki matoleo yetu, inua watu wako na panua mipaka yao kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Fungu la 10 special seed tutaleta kwamba leo ni siku ya PBG. We make our PBG strong, wanapatikana. Bado tuko na lunch hour hapa. Tupatikane na Bwana atatubariki zaidi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Naomba kila mmoja ambaye amekuja morning, anakuja hii Morning Glory. Hata wengine kama watalala, usilale. Jitume kwa outreach. Na at the end of the month najua utakuwa na ushuhuda. Mambo mengine umeombea utayaombea tena. Ni ufunguo tu Mungu ametupea. Na naomba tutambue, simama kwa miguu yetu. Baba, asante, kila mmoja namwombea baraka siku ya leo, tukatembee chini ya uvuli wa Mwenyezi na ulinzi wako.
Malaika ulinzi Bwana, jinsi wamekuheshimu wakaheshimika watu wako siku ya leo. Malaika ulinzi ambaye ulindeni ukatulinde kutoka jinsi ya kutulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever.
Goodness and mercy shall follow all the days of my life, forever.
Amen.
Amen.
And now,
May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the
salimia watu wawili watatu. Fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
now.
Amen and amen. Hiyo outreach imefikia mahali pazuri wakati tunaanza mwaka tu.